Ya Sattar, ya Sattar, Mola wetu, tusitiri, tusitiri aibu zetu.
Linda, wewe una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani kuna kuuliza? Sio kuuliza wewe. Hivi kuchukua kusubutu kuchukua chai unamwagia kipofu wa watu. Hausikii hata hofu. Eh? Hausikii hata nini kuuliza? Hausikii hata hofu wewe. Unataka kutuletea laana sisi hapa? Eh? Umekuwa na kitu gani? Amekufanyia nini kule kipofu mpaka umwage chai? Niambie.
Kakangu, mimi nilikwambia hausikiaje? Ona sasa walitaka kukuua.
Ya Allah ya musta'an, ya Allah ya musta'an,
Vitu gani na kwa uelewi? Ona sasa macho anapofuka zaidi.
ya Karimu ya musta'an, ya Shafi ya Muafi, atlubu minka shifaa la yughadiru saqama ya Allah.
Ona ngozi melowana sijui. Acha kwanza nikuletee kanzu ubadilishe, utakuja takuuma homa.
Ya Allah, Allah ya Muafi ya Shafi ya Muafi, اشفي عيني يا رحمن، اشفي عيني يا رحمن يا معافي، يا كريم يا شافي يا معافي.
Niambie niko na kuzungumza wewe.
Lakini baba sasa amekosa wachumba mpaka wakuja kwetu.
Kwa hiyo ndio mwage chai. Eh? Hivi unajua kama hii ni laana unatokotea laana katika hii nyumba wewe. Unamfahamu yule kipofu?
Simjui.
Kwa hiyo unathubutu kumwagia chai kwenye kanzu lake kweli? Una maradhi gani wewe kiwa binti wewe? Una matatizo gani kichwa chako wewe? Eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa kweli, kwa hali kama hii, mimi nahofia usije ukapata laana au adhabu ya Mwenyezi Mungu karibu yako. Sunaona ole wako, ole wako. Urudi kitu cha hivi cha kishenzi cha hivi. Mimi si baba yako tena.
Kaka pole sana, pole sana, lakini mimi nilikuwa nishakwambia. Hebu chukua kwanza kanzu ukabadilishe.
Japo ulikuwa lakini usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Mimi sijakata tamaa na imani mambo yatanyoka inshallah.
Kaka unasema?
Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kunako rehema za Mungu.
Allahu Akbar.
Kama mimi siwezi nikakata tamaa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameniletea,
Kaka unasema hujakata tamaa?
siwezi nikakata tamaa katika rehema za Mungu hata kidogo.
Nimekuvumilia katika mengi, lakini katika hili ushenzi wa hivi unaanza kunidhalilisha, unaanza kuniaibisha. Sema kweli kuna nasema ni mimi. Binti yako anajivuna, binti yako ni mshenzi, binti yako hana ustaarabu. Unafurahi? Unafurahishwa na hiyo hali hivi? Hata hofu ya Mwenyezi Mungu huna wewe binti wewe. Alafu unajifanya unakosoa watu wote. Wakati wewe mwenyewe una mapungufu mengi sana. Sio na wewe. Ningelikuwa sikusaumu leo, ningeku chana chana toka. Shenzi. Ala.
Mimi sina zangu hata la kusema tena, sina la ziada. Chukua we kanzu, badilisha hiyo nguo, utakuja kuumwa homa sasa. Ndio hii hapa. Kabadilishe.
Acha nipumzike kidogo,
Mbona unairoanisha sasa kaka?
acha nipumzike kidogo, alafu naenda kubadilisha inshallah. Acha nimlilie kwanza Mungu ninyoshee jambo langu hili inshallah.
Ananipiga kisa kipofu. Mimi nimeishiwa.
Sasa ndio nataka tufanyaje? Tumfukuze? Eh?
Yaani pale mmenizarau, mmenitia vipofu. Mngempa taarifa zake mapema kabla hajakaa.
Tungemfanya nini? Licha ya upofu wake, mcha Mungu, mstaarabu.
Mngemwambia sipo. Mambo ya mavipofu nishakataa zaidi yake, alafu kipofu.
Kwa ufupi sawa, acha kutumwagia lawama sisi.
Mmenikera.
Acha kutolea lawama, lakini na vile vile na wenye ambavyo ulifanya sio sawa na wewe. Kwa kweli.
Vile ni vidogo. Kwanza najendea hata kulala.
Subhanallah.
Ya Karimu ya Allah, ya Dayan ya Subhan, ya Karimu ya Musta'an, ad'uka ya man ajaba da'wata Zakaria, na kulilia Mungu ambaye ulijibia dua ya mja wako Zakaria, ulimrudisha Yusufu kwa babu yake Yakubu baada ya muda mrefu hawaonani, ulitibia maradhi ya mja wako Ayuba, wewe ambaye ulilainisha chuma kwa kilaini katika mikono ya mja wako Daudi.
Ukasaidia Nabii Suleimani viumbe vyote kutii amri yake, majini, upepo, minyama ikatii amri ya Suleimani. Wewe ambaye ulipasua bahari kwa niaba ya wana wa Israeli kwa kumwamrisha Nabii Musa kupiga fimbo yake, ulimwokoa Yunus katika tumbo la samaki, aliona hana wa kumlilia zaidi yako. Ukapasua mwezi vipande viwili kwa niaba ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tuhurumie sisi vipofu Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, sisi vipofu tunadharauliwa na watu, lakini tuna imani ya kwamba hali hii haijatokana na sisi wenyewe, bali ni kadara zako na sababu zako maalum kutujalia kuwa hivi. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii macho yangu yameongezeka mara pili zaidi ya pale yalipokuwa. Nimeunguzwa macho yangu na binti ambaye ulinielekeza katika ndoto ya Rabbi. Na kuomba Maulana, uliweza kuleta ndoto hii kwangu, jambo langu uweze kulisimamia ya Rabbi. Usimamie dharau ambazo nimeonyeshwa, usimamie viburi ambavyo nimefanyiziwa, dhulma ambayo nimefanyiziwa ya Rabbi. Na imani dua ya mwenye amedhulumiwa haicheleweshwi kufika kwako na wala haichelewi kujibiwa. Uliweza kutuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, atakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu, najibu dua za waja wangu pindi wanaponiomba. Kwa hiyo ya Rabbi, mimi nakuomba, ukatuamrisha pia ukasema, ud'uni astajib lakum, naombeni nitawajibia. Ya Rabbi, nakuomba kama jinsi ulivyoniamrisha na kutaka unijibie kama jinsi ulivyoniahidi, innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya qadi al-hajat, ya mujib ad-da'awat, ya rafi' ad-darajat, ajib du'ai wa taqabbal muradi, innaka ala kulli shay'in qadir.
Haufanyagi hata homework ya madrasa kila siku, kila siku. Mimi sirudi tena kukutetea.
Ndafanya hata baadaye.
Baadaye afu unafika unaniambia unipe 5,000 nikufanyie. Hapana. Sirudi. Wanaona mwandiko wangu kila siku wananichamba mimi, wananipiga mimi kwa madrasa. Kwa nini unamwandikia Linda? Kwa nini unamwandikia Linda? Sirudi kupigwa kwa sababu yako.
Zu.
Sipigwi mimi kwa sababu yako. Madrasa, madrasa.
Zu. Acha kwanza Zu.
Kulikoni?
Mkono hautumiki na mguu.
Nini? Uy, acha utani basi, kama uko naongea nitachukua hiyo 5,000. Ndio umeamua kunitania mkono hautumiki juu siandiki.
Zu.
Au kuna nitania juu hautaki kuandika ndio uko na
Sio utani.
Linda, mkono gani? Linda, hebu simama kwanza. Uko unanitania? Simama.
Zu.
Linda, Linda. Simama kwanza, acha utani. Kulikoni? Linda. Subhanallah. Subhanallah. Jaribu kusimama, jaribu kusimama.
Haiwezekani.
Alo, njoo nyumbani. Njoo nyumbani, simama. Subhanallah. Sawa.
Kaka angu mimi. Sijui leo nikwambie na furaha, sijui nikwambie aje, sijui utachukulia vipi. Unamkumbuka ule Linda ule anakuunguza macho ule?
Yule ambaye nilienda kumchumbia kwao.
Ndo huyo huyo dada majivuno, dada mrembo yani. Kilichomsibu mwenzio, nasikia mparalize mkono na mguu. Tena mkono ule ule ambao umekumwagia chai.
Sio nasikia maajabu haya. Haya maajabu. Mtoto haya tumempeleka hospitalini Kwenye redio walipima, mkono ni mzima. Kila kitu kiko sawa. Kiko sawa wakati mkono ndio umegeuka maji hapa. Unani hamna kitu, sema eti hamna mfupa. Eti anajisikia maumivu, maana anajisikia hamna kitu. Hii ni hali gani? Sio kama ni hali tete hii.
Yaani hata sielewi mjomba, mimi sielewi hata imekuwaje. Sasa
Sasa ngoja kwanza, wewe ulikuwa kwa hapa mpaka mimi haujanielewesha vizuri nikuelewe vizuri. Ilikuwaje mpaka mkono ukawa hivi?
yaani vitu vimetokea ghafla tu, nakwambia si yaani lakini hivi kisa nakosa maradhi hospitalini, mimi nasikia kama vile nachanganyikiwa. Inaweza ikawa ni nini?
Hapo moja kwa sasa wewe unafikiri utakosa kuchanganyikiwaje? Kama mimi sasa ndo kabisa kabisa. Sasa kawaida kila maradhi yana tiba yake. Na kabla kujua tiba lazima watu wajue maradhi ni maradhi gani. Ndio tumpeleka hospitalini. Wanaangalia ugonjwa hawajui ni ugonjwa gani. Wameangalia kwenye vyuma vyao huko wazungu huko hamna. Kitu kila kitu kiko sawa. Sasa huyu naye yuko ananika meno wote anaumia mara juu hivi. Sasa mimi sielewi.
Sijui kama ni dua za watu. Sijui kama baadhi ya wale wanaume ambao waliwadharau kuna mwenye ameenda kumroga.
La haula.
Yaani sijui ni vitu gani ambavyo vimemtokea, lakini pamoja na yote naona ni sawa tu. Ameniongezea kaka yangu mimi. Hey.
Sasa mimi nikuulize kwa hilo. Subiri kwanza, subiri yangu nitie hapa.
Mashallah, mimi kiukweli imenifurahisha. Mimi naona wewe kwanza sioni kwanza mabadiliko, nakwambia habari nzuri, najua leo kakaangu na wewe utafurahia mbaya wako ambaye amekuharibia maisha zaidi na yeye ameadhibiwa.
Subiri kwanza.
Hapo ufurahi.
Subiri kwanza. Sasa hilo ni jambo la kufurahia dada yangu, nikuulize. Wewe unafurahia mabaya yanapowakuta binadamu? Unasahau ya kwamba hautakuwa mwaminifu hadi upendee Muislamu mwenzako unachopendea nafsi yako. Hivyo wewe ungerogwa au ukagongwa na gari au ukaenda hospitali, mimi ningefurahia?
Hauwezi ukafurahia, lakini kwa ule ni tofauti kwa sababu amekuunguza na chai, usisahau hilo.
Hivi tunamkosea mangapi Mwenyezi Mungu, lakini bado tunaishi. Angekuwa anasema kila kosa na tuua, kila kosa tunakufa, hii dunia ingebaki na nani? Kwa hilo ni jambo la kusikitisha.
Na ndio maana ni Mwenyezi Mungu, sisi hatuwezi kufikiria Mwenyezi Mungu.
Mimi kwa hilo, mimi sina kinyongo naye, siwezi nikafurahia kutokana na hilo jambo ambalo limemkuta.
Haya ndio kutaka watu wengine wanafuata kwenye mashiriki huko. Sasa ukishakosa ugonjwa kwa mganga, moja kwa moja wengi wanakuwa wanakimbilia huko sasa kwa upande wa pili. Lakini yote tisa kwa lile tukio lililotokea la ule kipofu, yule kipofu wa watu, bila shaka mimi hisia zangu zote kabisa naanza kuhisia kama itakuwa ni ule kijana ule, itakuwa ni ule kijana huyu, tabia zake za kupiga watu, za kufukuza watu, za kufanya vitu vya maajabu ajabu, huyu atakuwa kabisa amejiingiza katika matatizo
Mjomba, kuna kitu umesema. Kuna neno umeongea nilikuwa sijafikiria. Unajua kama Linda linaambia kwa aliota ndoto kabla hata haya yote hayajatokea.
haya. Huyu mkono,
Alimoto ule kipofu.
aha,
Linda, ukumbuke ndoto uliniambia, nijua hata aliniambia aliota ule kipofu anamtokeleza kwenye ndoto, yuko analia sana. Afu alikuwa anatamka hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu ananitosheleza, Mwenyezi Mungu atanilipia. Sasa Linda akaamka anacheka ngo, oh, unajua kile kipofu nimerudi kumuota, yuko ananilia mimi ndoto. Nikamwambia anakulilia ndoto, ngoja yuko anambia Mungu atanilipizia, atanilipizia nini? Lakini
basi
Kama aliniunguza macho, macho yenyewe alhamdulillah alikuwa hayaoni. Mimi tayari nilikuwa kipofu. Ni maumivu tu ya kawaida, maumivu yanayoisha,
Maumivu ambayo uliyapata siku ile, unakosa amani, unalia mwanaume mzima, sijawahi kuona unalia. Leo unayachukulia poa. Dada amekuroga, amekuroga kabisa.
sio kuniroga.
Kakangu, hapana kwa kweli hapana.
Mwenyezi Mungu akishaamua jambo lake inabidi naenda vizuri. Kwa hilo mimi sina kinyongo naye, isipokuwa ungenisaidia tu kuniulizia naumwa nini, ili hata ikiwezekana.
Anauma mkono na mguu paraliza havifanyi kazi, mkono haunyanyuliki tena hivi, hakuna kumwagiana chai na yametulia ndani, kama mkono akanyanyuliki, mguu ndo kabisa. Tusikie habari nzuri kama hizo, nikajua leo kaka yangu atafurahi. Ungali naulizia ulizia tena. Usiniambie kama ungali nampenda. Usiniambie kama nataka tena kuleta habari za kumpenda ule dada. Sitaki kusikia kaka, sitaki kusikia kabisa.
tayari mambo kuisha. Sijui huyu binti yangu ana akili za modele gani, mimi sielewi kwa kweli. Mimi sikuwa yaani upeo wake akili sijui kama una matatizo gani.
nilikuwa sijafikiria.
Mama yake akuaga hivi, Bibi yake akuaga hivi. Yaani mtu anashindwa kuwa na upeo kwa kuelewa kabisa hali ya hewa. Unamuota mtu ambaye umemfanyia ushenzi katika ndoto yako, unamuota iko anasema aya ya Mwenyezi Mungu, anamshakia Mwenyezi Mungu. Alafu unajigamba.
Wewe unasema tayari mshamshtakia Mwenyezi Mungu. Mtu akishamshtakia Mwenyezi Mungu unafikiri matokeo ni nini? Kwa hakika alimfanyia dhulma ule kipofu wa watu. Halafu haujui hata ule kipofu. Yawezekana ule kipofu ni waliullah, kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Utajuaje? Ambaye nilikuwa namwambia kila siku binti yangu. Kuna siku atajikuta kuna kutokana mtu ambaye ni rafiki wa Mwenyezi Mungu alafu aje kupata matatizo. Hii itakuwa ni adhabu hii sasa.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Habari kama hizo sio za kufurahia. Ni habari ulipozisikia ungekaa chini kidogo, kaomba dua, kamwombea Mwenyezi Mungu akamponya, akampa shifa. Huenda akabadilika.
Allahu Akbar.
Hilo lililomtokea huenda ni Mwenyezi Mungu amempa fundisho ili aweze kubadilika.
Kaka yangu mimi.
Haujui mja anabadilishwa na nini. Kwa hivyo kama ni habari za kunambia za kufurahia maradhi yake, sitaki. Unichumishe hizo dhambi, chuma mwenyewe na dhambi zako. Lakini kama ni habari ya kusema ukae umuombee dua, utaniitisha nije tukae tusaidizane.
Mimi sitaki kunavipia kaka, kwa mtu ambaye mimi ameniunguzia macho.
Lakini kama ni habari hizo, kwa kweli kama una mengine,
Hapana, siwezi kumnapia nikamwombea dua.
kama una mengine ya kuniongelesha kwa muda huyu, kama una mengine ya kuniongelesha niache na dhikiri zangu hapo, nimulie hata Mungu kidogo, naone kwamba atamjalia nafuu kidogo.
Hapana. Labda umerogwa na yule dada. Sio hivi hivi tu. Sio hivi hivi tu. Hivi atakufanyia mengine, sio tena kuunguza macho, ni vingine. Ndio unasubiri.
Binadamu bana, tunafurahia mabaya ya watu, lakini mema yao yanatusababisha tuwe na husda kwao. La haula. Ya Rabbi, mjalie shifa ya karimu.
Hapo solution ni moja pekee. Kuna mambo mengine hauwezi ukaenda wapi wala wapi, ni kumtafuta yule muhusika peke yake. Kuna hiyo kwa sababu ikamfanyia dhulma. Na dua aliyodhulumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa haina pazia ya Rabbil Alamin, haina pazia. Ndio hayo tunawaambia watu wetu kila siku. Fanya vitu vyote, lakini haukuomba dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kamdhulumu kipofu wa watu, kamdhalilisha, kamwaibisha. Hasa mpaka analetewa ujumbe katika ndoto yake kwamba iko namshtakia Mwenyezi Mungu. Hapo ndi kumtafuta yule kipofu. Sijui hata kipofu wa watu sijui hata anaishi wapi.
Nafikiri kwa sasa Linda ameshaelewa kosa lake, hatuna kingine cha kufanya. Inabidi tumtafute, kama ni dua, kama ni msamaha, tumuombe basi. Maana ndo ameshakosa maradhi yote, hatujui anaumwa nini. Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kumuokoa katika yeye.
Kwa kila siku kweli atakaisha ataona mambo mengi kweli. Mkata ya Musa kila siku mkata ya Musa imeona Firauni. Hapa vile nitafutane na huyo kipofu mwenyewe nianze sasa nizunguke mtaa kwa mtaa kabisa mpaka nimpate.
Ngoja nikupe na niko na namba za dada yake, ngoja nifike na ngoja nifike na muulize.
Dada yake na namba zake. Ah basi hapo sasa nisaidie namba zake nimtafute huyo. Wewe unaweza kupata nani? Ah. Jamani kwanza samahanini kuja saa hizi kweli. Mimi kwa kweli nimezunguruka kwa kutafuta hapa, nimepapata alhamdulillah rabbil alamin.
Hamna shida. Karibu sana.
Kama nimekuja hapa jamani, kwanza kabla ya yote nitaka kukutakeni radhi kutokana na yale ambayo yametokea siku zilizopita. Kwa kweli mimi binafsi limenisikitisha sana, hadi sasa sijapata amani. Alafu na jambo lingine pia ni kwamba binti yangu toka siku ile alipata matatizo makubwa sana tena sana. Mkono wake ule aliotumia katika kumrushia chai hauna kazi, anapata maumivu usiku na mchana, ni kama amepata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na kawaida adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna anaye uwezo wa kuiondoa isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ambapo mwiba uliingilia ndipo huo mwiba unatolewa. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema inshallah tusaidie, kama ni dua, kama ni nini, kwa hiyo uje kutusaidia nyumbani, kwa kweli utakuwa umetusaidia sana.
Baba yangu, kabla sijakukata kauli, unataka kakaangu arudi tena kule kwako?
Hakuna namna nyingine, kwa sababu binti yangu anapata pita anateseka sana.
Na yalomkuta. Hapana, kwa kweli hapo tatusamee kweli, siwezi kuruhusu kakaangu tena arudi kule. Mimi nimemuuguza hapa, ameugua, alilia sana.
Nafikiri ungemwacha kaka yako mwenyewe azungumze, kaka yako mwenyewe.
Kwa hilo dada angeliacha hilo. Kwa kweli swala la dua ni swala ambalo la kusaidizana, ni swala ambalo ni tawakuli tu, tunatawakali kwa Mungu na Mungu ndo anakuwa mwenye kujibu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hilo, kuhusikana na hilo, siwezi nikawa mchoyo kwa hilo mzee wangu. Tutashirikiana katika hili, huenda kwa baraka Mungu alizokujalia, tukishirikiana baina hili, binti yako akapata salama, ikawa na afueni, na Allah akazidi kutia taisiri inshallah.
Inshallah tashukuru sana. Nitashukuru sana tena sana kwa kweli.
Na
Kama inawezekana hata kwa sasa kama tukaondoka pamoja nitaweza kuwa bora zaidi, kwa sababu macho katika hali ambayo si nzuri.
Naam. Leo ina shida, subiri tujiandae kidogo.
Naam.
Tufikie tunaongozana inshallah.
Inshallah, shukrani sana. Basi mimi nakusubirini hapa nje.
Inshallah.
Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تقضي حاجاتنا وتقبل مرادنا إنك على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نسألك يا الله قلت في قولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنا نسألك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا ولي المؤمنين يا من أجاب دعوة زكريا يا من كشف ضر أيوب يا من نجا نوح من بطن الحوت يا من شق القمر لمحمد صلى الله عليه وسلم أغثنا من كل ما نريد منك نطلب حاجاتنا وأنت تعلم بها فقضها بحول أكرمك يا أكرم الأكرمين.
Amin, amin. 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 Sallallahu alayhi wasallam. Amin. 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 Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Sallallahu alayhi wasallam. Amin.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Naam, mzee wangu, kidogo ya maji ungeweza kupakwa hizo sehemu za maradhi.
Naam. Naam.
Hii ni asbabu, lakini anayeleta shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Huenda kwa kudra zake zilizozificha ndani ya Suratul Fatiha akaweza kututatulia tatizo letu hili inshallah.
Inshallah. Msaidie. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya
Arhama ya arhamar rahimin farij ala almuslimin.
Zuri.
Arhamar Rahimin,
Ya
Niaje?
Zuri.
ya
arhamar
Niaje unaumia?
Zuri.
rahimin, ya
Niaje?
Nasikia mkono unatingishika.
arham ya Allah, ya
Aje.
Ya Arhamar
arhamar
Unafanya kazi?
Rahimin,
rahimin farij ala almuslimin.
Unaanza kufanya kazi.
Subhanallah.
ya Arhamar Rahimin,
Allahu Akbar.
Ya arham ya Allah,
ya Arhamar Rahimin, ya
Allahu Akbar.
ya arham ya Allah, ya arham rahimin farij ala.
Arhamar Rahimin, Allah Arhamar Rahimin, farij ala Mashallah, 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 mashallah.
Ya, alhamdulillah.
Takbir, Allahu akbar, takbir, Allah, takbir, Allah, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, la ilaha illallah, arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rahimin ya Allah, ya arhamar rahimin farij ala almuslimin.
Mashallah. Ashukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Umeona? Umeona utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Baba,
Mzima, mikono iko sawa, inatumika sawa, mguu uko sawa.
imekaa kabisa.
Mashaallah, mashaallah. Atukuzwe Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya asifiwe Allah.
Jalla jalaluhu.
Naam. Kijana, nashukuru sana. Kwa kweli umetuthibitishia kwamba usimdharau usiyemjua. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ana waja wake. Mwenyezi Mungu ana watu wake. Umetuthibitishia kwamba atakayetangaza vita na watu wa Allah, basi atapambana na Allah mwenyewe. Kwa hiyo wallahi tunashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akuhifadhi zaidi. Binti yangu unasemaje?
Amin.
Haujapata somo katika hili? Nafikiri tabia kama hii ya kukatakataa watu, nafikiri ndio itakuwa ndio mwisho kabisa.
Yani sijui ni kushukuruje, lakini Allah kubariki.
Amin.
Nimekudharau sana, naomba samahani kwa hilo. Nimekufanyia mabaya nikakuunguza, ila Mungu amenipa maumivu makali kuliko ya kwako.
Naam.
Mungu amekukinga kuyaona yale maovu ambayo wengine wanayoyapitia. Amekustiri na mambo mengi.
Kwa kweli nashukuru sana, na kwa sasa baba, nimekubali ndaolewa naye.
Unasema?
Nimeridhia, niko tayari kuolewa naye.
Allahu Akbar.
Linda, unasema kweli?
La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil